Wakala wa Majengo Tanzania ni sehemu ya zao la Muungano, kwa maana kwamba wakala ulianzishwa baada ya Muungano kuwa umeshakuwepo baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na katika kutekeleza majukumu yake, Wakala wa Majengo Tanzania imepata manufaa mengi ya kiuchumi, kijamii na kisiasa ndani ya miaka 59 ya Muungano. Ningependa kutaja mafanikio machache na kwa uchache nitataja mafanikio saba ambayo wakala unajivunia katika kipindi hiki cha miaka 59 ya Muungano. La kwanza ni usimamizi wa mradi wa ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kinatoa elimu kwa wanafunzi wa pande zote za Muungano. Katika eneo hili Wakala wa Majengo ulikuwa ni msimamizi kwa maana project manager katika mradi huu. La pili, fanikio ambalo tunajiona na tunajivunia ni ubunifu na ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo yanatambulika kwa jina la Magufuli Hostel, na hostel ambazo zina ukubwa wa kuweza kuchukua wanafunzi 3840, na huduma hii inafanyika kwa wanafunzi wote wa pande mbili za Muungano. Sehemu ya tatu ni ubunifu na usimamizi wa ujenzi wa hostel ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tawi la Karume, ambalo hili linajengwa kule Zanzibar, lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1536, na mradi huu ambao unajengwa na unasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania umefikia asilimia 45.7. Sehemu ya nne ambayo tunajivunia katika muungano huu ni ubunifu na usimamizi wa mradi wa ujenzi wa majengo ya Ikulu Chamwino yanayotumiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kama ambavyo tunajua ni pande zote mbili za Muungano. Sehemu ya tano ni ushirikiano ambao tunao baina ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA na Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA, ambapo kumekuwa na ziara mbalimbali za mafunzo zenye lengo la kujengeana uwezo na kumekuwa na kubadilishana uzoefu wa kiutendaji kazi. Napenda niseme pia kwamba ZBA wameshafanya ziara tatu za mafunzo pamoja na kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma. Kwa upande wa Dar es Salaam, Magomeni Kota ilitembelewa, lakini kwa Dodoma mji wa serikali na nyumba 20 za viongozi zilitembelewa. Hali kadhalika kuna mradi wa nyumba 150 ambazo ni nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni, kati ya nyumba 3500 za watumishi wa umma ambazo zinaendelea kujengwa katika eneo la Nzuguni, Dodoma. Vile vile ZBA alikuwa mwenyeji wa TBA wakati wa kongamano la uwekezaji lililofanyika Zanzibar mwezi Juni tarehe 25 mwaka 2022. Aidha, kutokana na ushirikiano uliopo baina ya TBA na ZBA, tumefikia kuwa na makubaliano ya awali kwa maana Memorandum of Understanding ya maeneo ambayo tumekubaliana kuendeleza ili tuwe na ushirikiano baina ya pande zote mbili. Eneo la sita ni ubunifu wa jengo la ofisi ya makamu wa rais, Muungano na mazingira. Eneo la saba ni kutoa ajira kwa watumishi wa pande zote za Muungano kwenye maeneo mbalimbali na hivi sasa kuna baadhi ya watumishi ambao wanafanya kazi Wakala wa Majengo, lakini wao asili yao ni kutoka Zanzibar. Na eneo la nane ni kutembelewa na kamati mbalimbali za kudumu za Bunge zenye wajumbe kutoka pande zote za Muungano ambao hutoa mawazo na maelekezo mbalimbali ambayo yanatusaidia kupiga hatua zaidi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Katika kutekeleza mambo yote haya, uelekeo wetu ni kuendelea kuenzi muungano wetu na tunatarajia kuendeleza ushirikiano uliopo baina yetu na ZBA na sekta binafsi kutoka pande zote za Muungano ili tuweze kuhakikisha kwamba kunakuwa na ustawi wa wananchi wa pande zote mbili za Muungano, hasa katika usimamizi na uendelezaji wa milki zetu kwa ajili ya wananchi ili waweze kupata makazi bora.